Ni vizuri kuwa pamoja nanyi.
We greet you in the name of the Lord.
Tunawasalimu katika jina la Bwana.
I have some guests with me tonight.
Nina wageni pamoja nami jioni hii.
I have my beautiful wife, Jada.
Yuko na mke wake mzuri Jada.
This is her right here. Give her a good hand.
Hebu mpe makofi huyu mrembo wa mhubiri.
She has to put up with me.
Huyu ndiye anayemfanya mhubiri apendeze.
And I'm also excited to have Pastor Mike and Sharon Lyon with us tonight.
Amefurahi kuwa na rafiki yake mchungaji Mike Lyon na mke wake Sharon.
Give them a good hand.
Naomba tuwape makofi watu hao wazuri.
Hallelujah. We've been excited to be in your city.
Haleluya. Kwa kweli tumehamasika kwa kwenye mji huu.
We've been here in Mbeya now for a week.
Tumekuwa Mbeya sasa karibu wiki.
And you have a wonderful city.
Ninyi mna mji mzuri.
We are honored to be here.
Nasi tuna heshima kuwepo hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be seated.
Mnaweza sasa kuketi katika uwepo wa Bwana.
I want to share a story with you tonight.
Nataka nishirikiane nanyi habari jioni hii.
And Pastor, let me say thank you for having us. I'm not sure where he is, but
Mchungaji mwenyeji, mimi niseme asante, maana umefanana na mwangalizi katika kuvaa, sasa nachanganyikiwa.
there he is. Thank you for inviting us.
Asante kwa kutupokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, I came to share the Word of God with you tonight.
Nimekuja kushirikiana nanyi neno la Mungu jioni hii.
I want you to know that I do not have bad news.
Nataka mjue ya kwamba sijaja na habari mbaya.
I only bring good news.
Wakati wote nina habari njema.
Because the gospel is good news.
Kwa sababu injili ni habari njema.
It's what Jesus said.
Hivyo ndivyo Yesu alivyonena.
He said to preach the gospel.
Alisema nendeni mkahubiri injili.
He said preach it in all the world.
Hubirini ulimwenguni mote.
I pastored in the United States for 29 years.
Nimechunga kanisa Marekani miaka 29.
Before I pastored,
Kabla sijachunga kanisa, nilikuwa mfanyakazi wa benki.
I was a banker. I went to the university and I spent 10 years in a bank.
Nilienda katika chuo kikuu kusomea mambo ya fedha.
And the Lord said, preach the gospel.
Lakini Bwana akasema hubiri injili.
So my beautiful wife and I went to Bible school.
Kwa hiyo mimi na mke wangu mrembo tukaenda Bible school.
And then we went and took our first church.
Alafu tukaanza kuchunga kanisa letu la kwanza.
And in 2019,
Na 2018 tukaacha kazi ya uchungaji.
we quit pastoring. We had a good church.
Tulikuwa na kanisa zuri na Mungu alilibariki kanisa letu.
God blessed our church. Our church was bigger than our town.
Kanisa lilikuwa kubwa kuliko mji tunaoishi.
Many transformed lives.
Watu walibadilishwa maisha.
But the Lord said, go into the world.
Lakini Bwana akaniambia sasa yatosha.
And so we're honored to be here in Tanzania.
Kwa hiyo Mungu ametutaka tuje ulimwenguni na sasa tunaheshima kuwa Tanzania.
You are a very welcoming people.
Ninyi ni watu wakarimu sana.
And I want to say thank you very much.
Nami napenda niseme asanteni sana.
Now, if you have a Bible, we're going to go to John chapter 4.
Sasa kama uko na Biblia, twende kwenye Injili ya Yohana sura ya 4.
I want to tell you the story of a lady
Nataka ninene habari ya mwanamke
who was from the town of Sychar in Samaria.
kutoka kwenye mji wa Sikari pale Samaria.
She was not your average lady.
Mwanamke hakuwa mwanamke muungwana,
She was a lady who was broken.
mwanamke aliyevunjika moyo.
She was a lady who had been married 5 times.
Ni mwanamke aliyekuwa na wanaume watano,
And the man she was living with was not her husband.
na huyu aliyekuwa akiishi naye hakuwa mumeo.
Little did she know that on this day,
Lakini siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku kwake,
that when she went to Jacob's well,
akaenda kwenye kisima cha Yakobo.
she was going to encounter the Messiah.
Kumbe alienda kukutana na Masihi,
She would stand face to face with the Son of God.
akaonana uso kwa uso na mwana wa Mungu,
And her encounter with Jesus
na ndipo akakutana na Yesu.
changed her life.
Yesu akabadili maisha yake, akabadili ubaadaye wake,
It changed her destiny. And it changed the destiny of that city.
akabadilisha pia ubaadaye wa ule mji.
And I'm here to tell you tonight
Nami niko hapa kuwaambia, Yesu yule yule
that this same Jesus is sitting right here in Mbeya.
ayuko hapa, ameketi hapa Mbeya, na yuko tayari kukutana na wewe.
He's here to have an encounter with you. He's here to love on you.
Yupo hapa na ana upendo juu yako, yupo kubadili maisha yako, Na yupo hapa kubadili hatima yako.
He's here to change your life. And he's Here to change your destiny. If you will let him.
Ni kama ukimpa nafasi.
Now this lady thought it was just another average day.
Sasa huyu mwanamke akakutana na siku ambayo ilikuwa ni njema kwake.
You see, her life was so broken
Unajua maisha yake yalikuwa yamevunjika sana,
that she was not allowed to be at the well with all the other people.
na hakuwa anaruhusiwa kuwepo kwenye kisima wakati watu wengine wakiwepo,
She was considered an outcast.
kwa sababu alionekana amenajisika.
People didn't want to be seen with her.
Watu hawakupenda kuwa karibu naye.
We have churches in America
Tunayo makanisa kule Marekani,
that when people get divorced,
watu wanavunja ndoa zao,
they put them out of their church.
lakini wanatengwa na kutolewa na makanisa yao.
I'm happy to say that's not how our church was.
Lakini niko hapa kusema kwa habari ya kanisa langu lilivyokuwa.
Our church was a whosoever church.
Kanisa langu lilikuwa ni kanisa la watu wote.
Jesus said, whosoever will.
Yesu alisema yeyote aaminie atakaye.
And I'm here to tell you that if you've been through the tragedy of divorce,
Nami niko hapa kukwambia kama umepitia changamoto ya kuvunjika kwa ndoa,
if you suffered in the tragedy of sin,
kama umepita kwenye changamoto ya dhambi,
there is a God who has paid the price for you.
yuko Mungu aliyelipa deni ya dhambi yako.
There is a Savior for your life.
Yuko Mwokozi kwa maisha yako, na jina lake ni Yesu Kristo.
And his name is Jesus. So she encounters Jesus.
Kwa hiyo mwanamke akakutana na Yesu.
And I'd like for you to read 7 through 10.
Nataka nisome sasa kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 7.
John chapter 4.
Injili ya Yohana sura ya 4 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 7. Niombe Biblia iliyo jirani hapa, maana hii simu yangu naona inanipa shida kuona. Yohana sura ya 4 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 7. Biblia inasema Yohana 4 sura ya 4 mstari wa 7, naanzia mstari wa 4. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Hallelujah.
Haleluya.
Did you notice that when the wind was blowing, the pages turned and he got lost?
Na unaona wakati nasoma upepo umepuliza karatasi kachanganya nikapotelewa hapo.
That's what we call an old-fashioned, I don't know, what is it we have when we have, yeah, an old-fashioned faux pas. Anyway, here's what I want you to get out of this.
Nataka sasa twende pamoja.
This woman comes to the well.
Huyu mwanamke akaja kisimani.
And the great thing about this story
Na jambo kubwa kwenye habari hii
is that Jesus told his disciples,
Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
I have need to go to Samaria.
ninahitaji kupita Samaria.
I think Jesus knew he was about to encounter someone.
Bila shaka Yesu alijua anaenda kukutana na mtu.
Jesus didn't just happen to be at the well.
Haikutokea tu kwamba Yesu yuko kisimani,
And he didn't just happen to be there when this woman came.
na haikutokea tu kwamba Yesu akakutana na huyo mwanamke hapo.
I want you to know it was a divine appointment.
Nataka ujue ya kwamba alikuwa ni mpango wa kimungu,
And God is setting you up for a divine appointment
na Mungu amekuleta wewe hapo kwa mpango wa kimungu,
because he wants more for your life.
kwa sababu kuna mazuri mengi anayataka.
He wants you to have a better life.
Anataka uwe na maisha bora,
You say, well, my life is pretty good.
anataka uwe na maisha mazuri.
But God wants your life to be better.
Yesu anataka uwe na maisha bora.
And so when this woman comes to the well,
Kwa hiyo huyu mwanamke alipokuja kisimani,
Jesus had traveled a good distance.
Yesu akasogea na kuwa jirani naye,
And he says to the woman,
na akasema na huyu mwanamke,
woman, give me something to drink.
hebu mama, nipe maji ninywe.
And she looks at him.
Na mwanamke akamtazama Yesu,
And really, in today's vernacular,
na ilitokea hivi,
she would say, who do you think you are?
mwanamke akaanza kujioji na kumwambia Yesu, unafikiri wewe ni nani?
She wanted to know why a Jew was asking her for water.
Mwanamke alitaka ajue inawezekanaje Myahudi kumwomba Msamaria maji.
Jews and Samaritans did not get along.
Wayahudi na Wasamaria hawakuwa wakija karibu.
But when she said, "What do you want?"
Lakini wakati mwanamke aliposema unataka nini?
And he said, "Give me something to drink."
Na Yesu akasema nipe maji ninywe.
She said, "I have nothing for you."
Mwanamke akasema sina cha kukupa.
And Jesus said, if you knew the gift of God that you were talking to,
Na Yesu akasema laiti ungelijua karama ya Mungu nani anenaye nawe,
you would have asked him,
wewe ungelimuniomba mimi,
and he would have given you a drink of living water.
nami ningekupa maji yaliyo hai.
I'm here to tell you that Jesus wants you to have a taste of living water.
Nataka niwaambie Yesu yuko hapa akuonyeshe maji yaliyo hai.
This shocked the woman.
Akashangazwa yule mwanamke.
She said, "Sir, where is this water?"
Mwanamke akamuuliza Yesu, Bwana, yako wapi maji hayo?
And she's just like you and I.
Mwanamke alikuwa ni kama mimi na wewe,
We were all born into sin.
sote tumezaliwa katika dhambi,
It's the very reason Jesus came to this earth.
na ni kwa sababu hii Yesu alikuja ulimwenguni.
He came to seek and to save the lost.
Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
He didn't come for the well, he came for the sick.
Hakuja kwa ajili ya walio na afya, bali alikuja kwa walio wagonjwa.
And that's why Luke chapter 4,
Na ndio sababu Injili ya Luka sura ya 4
beginning at verse 1,
kuanzia mstari wa kwanza
and then you skip down to verse 18.
alafu unaruka mpaka mstari wa 18.
Jesus said, "The Spirit of the Lord is upon me,
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenitia mafuta kuhubiri habari njema, kuwaponya na kufungua vipofu, ili viziwi wasikie.
for he has anointed me to preach the gospel to the poor, to heal the blind, to open the ears of the deaf, and to set at liberty all those who are held captive."
Haleluya! Na kuwaweka huru walioonewa na walio vifungoni.
I don't care what your sin is.
Mimi sijali dhambi ulionayo, lakini yuko Mwokozi wa kukuokoa kutoka dhambini, na yuko hapa akuweke huru jioni ya leo.
There is a Savior who's here to set you free. And he's here to liberate you today. You don't have to live in that sin any longer.
Huna haja ya kuendelea kuishi tena dhambini.
That's the God we serve.
Huyu Mungu tunayemtumikia
In Romans chapter 3
katika Warumi sura ya 3 na mstari wa 23,
and verse 23, he says, "For all have sinned and come short of the glory of God."
maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na kuupungukia utukufu wa Mungu.
I want you to know that you're born into sin.
Nataka ujue mpendwa, ulizaliwa katika dhambi, lakini ukikutana na Yesu na ukasema ndio kwa Yesu,
But when you encounter Jesus and you say yes to Jesus, you now have the ability
utapata uweza na kutoka dhambini na dhambi zako zikasamehewa.
to overcome sin and to have your sin forgiven. That's the God we serve.
Huyu ndiye Mungu anayeokoa, ni Mungu mzuri.
He's a good God. And this woman said,
Na huyu mwanamke akasema,
because Jesus told her to get him some water.
Yesu alipomwambia nipe maji ninywe,
And when she heard him say about the living water,
na huyu mama hakuwahi kusikia habari za maji yaliyo hai,
she said, "Where is this water? I want to drink."
akamwambia yako wapi maji haya yaliyo hai? Nahitaji niyanywe.
Jesus said, "Everyone that drinks of this water will thirst again.
Yesu akasema, mama, kila anywaye maji haya kisima atapata kiu tena.
But anyone who drinks the water that I give him,
Lakini yeye anywaye maji nitakayompa mimi,
it shall be a well springing up into everlasting life."
maji haya yatakuwa ni maji ya mito yatokayo uzimani, hataona kiu tena.
I want you to know,
Shangilia, haleluya,
hallelujah.
glory to God.
I want you to know that God wants you to have living water.
Nataka ujue Mungu anataka upate maji yaliyo hai.
See, she was dead in sin.
Nataka uone mwanamke alikuwa amekufa kwa dhambi.
Jesus said, "Go and get your husband."
Yesu akamwambia mwanamke, nenda umlete mumeo.
She said, "I don't have a husband."
Mwanamke akasema sina mume.
And Jesus knew about her life.
Na Yesu alijua maisha ya mwanamke,
And he said, "You have spoken correctly.
akasema hakika umesema kweli,
You have had 5 husbands.
umekuwa na wanaume watano
And the one you're with now is not your husband."
na huyu uliye naye sasa si mume wako.
I want you to know Jesus knows everything about you.
Nataka ujue Yesu anajua maisha yako na yangu kikamilifu.
You think you can hide your life from Jesus,
Usifikiri unaweza kujificha machoni pa Yesu.
and you cannot hide.
Huwezi kujificha.
I thought I could hide my life,
Wala hata mimi nilifikiri naweza kuficha maisha yangu,
but while I was dead in my sin
lakini nilipokuwa katika maisha ya dhambi
and without strength,
na pasipo tumaini lolote,
God sent his son Jesus
Mungu akamtuma mwanaye Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako na yangu.
to die on a cross for you and me. When I was a younger man
Nilipokuwa kijana,
and I was going to college,
nilipokuwa naenda chuo, nilipokuwa chuo kikuu,
I was at the university. I was studying banking.
nilikuwa nasoma mambo ya fedha,
And I began to drink way too much.
nikaanza kuwa mlevi wa kupindukia,
And I partied a lot.
nikawa mlevi kabisa.
And this one young man,
Kulikuwa na kijana mmoja,
his name was Ronnie.
jina lake lilitwa Roni.
Everywhere I went, he would follow me around.
Kila nilipoenda alikuwa akinifuatilia nyuma,
And he would say, Jesus loves you.
na akawa ananiambia Yesu anakupenda.
And I said, get away from me.
Nikamwambia Roni, toka kwangu, sitaki kusikia hayo.
I didn't want to hear that. I did not grow up in church.
Mimi sikukulia kanisani,
And every day, Jesus loves you.
na kila siku Yesu anatupenda.
Finally, one day,
Sasa siku moja ikatokea,
I said, if you don't get out of my face,
nikamwambia Roni, usipotoweka machoni pangu nitakupiga ngumi sawa sawa,
I'm going to knock you into next week. And I'm going to show you every piece of gravel that's out here.
na nitakuonyesha mimi nawezaje kupiga ngumi.
And he looked at me,
Na Roni akanitazama,
and he hurried away.
akakaa mbali nami.
And so I continued my party life.
Kwa hiyo mimi nikaendelea na maisha yangu ya dhambi.
And one night, we had a party, and I got very drunk.
Na siku moja tulipokuwa na party nililewa sana.
And I almost drowned in a pool.
Yaani ilikuwa bado kidogo niangukie kwenye bwawa la kuogelea.
Some of my friends pulled me out.
Baadhi ya marafiki zangu wakaniokoa kwenye bwawa la kuogelea,
And they took me to the infirmary,
wakampeleka mahali salama
which is what you would call a hospital.
ambapo ninyi mnaita hospitali.
And it was there in that place
Na lile eneo,
that the doctor said, how old are you, son?
daktari akaniuliza una umri gani?
I said, I'm 20 years old.
Nikamwambia na miaka 20.
He said, you better set your life in order
Akaniambia tafadhali kijana, ni vyema uyaweke maisha yako vizuri,
because you have less than 1 year to live.
umebakiza mwaka mmoja wa kuishi.
I went across the state,
Nikaenda mahala pengine,
and I went to a football game.
nikaenda kwenye mpira wa miguu au mchezo wa mpira wa miguu.
It was American football.
Kulikuwa ni ule mpira wa miguu wa Kimarekani.
And we had a big party.
Palikuwa na pia na sherehe kubwa.
And the next day, I was driving down the highway,
Na siku iliyofuatia nilikuwa nikitembea katikati ya barabara,
and I was still hungover from the night before.
na kwa sababu alikuwa na ile hali ya ulevi wa usiku wake,
And I fell asleep while I was driving my car.
akawa amelala bado kidogo apate shida na gari.
And I almost went head on with another car.
Ilikuwa bado kidogo agonge gari nyingine.
I remember saying this.
Nilikumbuka niliposema maneno haya, nikasema Yesu nisaidie.
I said, Jesus, help me. I don't even know who Jesus is.
Wala sikuwa nimemjua Yesu,
But I heard myself say, Jesus, help me.
lakini nikajisikia nasema Yesu nisaidie.
And I fell over in the seat.
Na ghafla akajikuta ametoka kando ya barabara,
And somehow our cars missed each other.
na akaona ni kama kwa sehemu gari ilikuwa inataka ipotee.
His car went off a big, deep embankment.
Gari yake likaenda pembezoni mwa barabara na kugonga huko pembeni.
And I looked in my mirror,
Na alipoangalia kioo cha gari cha kujitazama,
and I saw his car go down there.
akaona gari inaelekea chini,
I saw it come up a little bit on the other side.
na upande mwingine ni kama linainuka.
And somehow that car went back down and came up and rested on the side of the road.
Na ile gari likaenda chini, baadaye likainuka kwa muujiza, likakaa kwenye barabara.
I got out of my car and ran to his.
Akawa ametoka kwenye gari,
I said, sir, I'm very sorry.
akamwambia yule jirani, Bwana samahani.
And this man sitting in the car
Na yule mtu aliyekuwa kwenye hiyo gari nyingine
with a big smile on his face,
akiwa amejaa tabasamu usoni,
he said, look at my new babies I'm bringing home from the hospital.
akamwambia, hebu angalia mtoto wangu mpya, nampeleka nyumbani toka hospitali.
He had twin babies.
Alikuwa na watoto mapacha,
They were only 1 week old.
walikuwa na wiki moja tu,
And his wife was in the car.
na mkewe alikuwa ndani ya gari.
And I said, "Sir, I'm very sorry."
Nikamwambia, Bwana nisamehe.
He said, "We are okay."
Akasema hamna neno, tuko salama.
And he said, "What happened?"
Akaniuliza nini kimetokea.
I said, "I had too much party and I fell asleep."
Nikamwambia nilikuwa kwenye party jana nikalewa, na ndio maana nimelala usingizi wakati naendesha gari.
And I never will forget his words.
Lakini hii hali ni mbaya.
He said, "Son,
Akaniambia kijana,
you should pull over and sleep."
akaniambia nenda ukapumzike ulale.
And I turned to walk off.
Akatoka kwenye gari,
And he said, "Sir,"
akamwambia Bwana,
with a big smile on his face,
akiwa na tabasamu usoni mwake, akamwambia Yesu anakupenda.
he said, "Jesus loves you." Man, my heart melted.
Moyo wake ukayeyuka.
I got into my car.
Akaingia tena kwenye gari yake,
I leaned my head on the steering wheel.
akainamisha kichwa kwenye steering ya gari.
And I noticed someone else was in my car.
Akagundua kumbe kuna mtu mwingine ndani ya gari, na akaangalia,
And I looked, and there was an angel of God sitting in my car.
kumbe ni malaika wa Bwana ameketi kwenye gari yangu.
He said, "I have brought you a message from God.
Akanimwambia nimekuletea ujumbe kutoka kwa Mungu.
God has called you.
Mungu amekuita wewe, mkono wake uko juu yako,
His hand is upon you. And there'll be one named Rabbi who will tell you about Jesus."
na utakutana na mtu atakwambia habari za Yesu.
And then he was gone.
Alafu malaika akaondoka.
I only knew one person,
Alijua tu mtu mmoja
and he had a nickname
alikuwa na jina la utani,
and his nickname was Rabbi.
na jina lake la utani ni Rabai.
It was that guy that I told him if he told me about Jesus again,
Ni yule mtu ambaye alimwambia ukiniambia tena habari za Yesu nitakupiga.
I was going to beat him up. I went back to school.
Akarudi tena chuo,
I asked around, and I found out where he lived.
akauliza, akagundua mahali alipo,
And I went to his house,
akaenda kwenye nyumba ya yule ndugu, akagonga kwenye mlango wa nyumba yake.
and I knocked on his door. When he opened the door,
Alipofungua mlango, akarudi nyuma,
he jumped back. I said, "I'm not here to hit you.
akamwambia mimi sijaja hapa kukupiga,
God has sent me here so you can tell me about Jesus."
Mungu amenituma kwako ili uniambie kuhusu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Just like that woman at the well,
Ni kama mwanamke pale kwenye kisima,
I had an encounter with Jesus.
akakutana na Yesu, akabadili maisha yake, akabadili hatima yake, akabadili kila kitu maishani.
It changed my life. It changed my destiny. It changed my outcome. And I want you to know God wants to do the same thing for you.
Nataka mjue Mungu leo anataka afanye hivyo kwako.
That woman at the well,
Yule mwanamke pale kisimani
she ran through the city of Sychar.
akaingia katika mji wa Sakari, akawaambia njoni muone mtu ananiambia habari zangu.
And she said, "Come and see a man who knows all about me." She went from somebody living in shame
Akaenda kwa mtu aliyekuwa kwenye kifungo,
to somebody who had been liberated by a Savior.
akamwambia njoo ukutane na Mwokozi.
She went from the down and out
Mwanamke akaenda chini na juu kila mahala akitangaza habari za Injili, na watu wakaja kumuona Yesu,
to a proclaimer of the gospel. And people came to see Jesus. And some of them believed her.
na watu wakamwamini mwanamke,
And the others believed what Jesus said.
na watu wakamwamini Yesu aliyesema.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm here to tell you that Jesus loves you.
Niko hapa kuwaambia Yesu anakupenda.
I didn't come to waste your time.
Sikuja kupoteza muda wako.
You have other things you could be doing.
Kuna vitu vingi ambavyo ungeweza kufanya mchana wa leo,
And I believe there are people sitting in these houses,
na nina hakika kuna watu wako ndani ya majengo haya mazuri
and they may not be sitting here with us.
na wako hapo wameketi uwanjani pamoja nasi,
And there are people watching on the internet,
na kuna watu ulimwenguni mote wanatufuatilia kupitia hiyo mitandao ya kijamii,
and they're hearing the message of Jesus.
nao wanasikia ujumbe wa Yesu Kristo.
I know that Jesus called me.
Ninajua Yesu aliniita mimi,
I went to a church,
nikaenda kanisani
and a Philippine missionary preached.
na mhubiri wa Kifilipino Akahubiri.
This was right after my friend told me about Jesus.
Hivi ndivyo ambavyo rafiki yangu yule aliniambia kuhusu Yesu.
And he gave an invitation to be saved.
Akatoa nafasi ya kumpokea Yesu.
My heart was saying yes,
Moyo wangu ukasema ndio,
and my head was saying no.
lakini kichwa kikasema hapana.
But I got out of my seat
Lakini niliinuka kwenye kiti pale kanisani
and I walked down to that altar.
na nikaenda mbele kwenye madhabahu.
And in 1977,
1997
I committed my life to Jesus.
nikayakabidhi maisha yangu kwa Yesu,
And I've never been the same.
na tuanzia pale sikubaki tena vile.
And I'm here to tell you, you'll never be the same.
Nami niko hapa kukuambia ukikutana na Yesu hautakuwa vile tena.
The same Jesus that loves me.
Yule Yesu aliyenipenda mimi,
The same Jesus that loves Pastor Dunstan.
yule Yesu aliyempenda Pastor Mike,
The same Jesus that loves your pastor
Yesu aliyempenda mchungaji Amani Mwasote,
is here to offer you salvation.
yuko hapa akupe zawadi ya uokovu.
He wants you born into his kingdom.
Anataka upate nafasi ya kuingia kwenye ufalme wake.
And some of you are sitting there
Wengine mmeketi hapa
saying, who does this white guy think he is?
wanasema huyu mhubiri anafikiria nini kuhusu huyo Mungu?
Listen, Jesus doesn't know a thing about color.
Nataka nikwambie Yesu hana muda wa kufikiria habari ya rangi.
What he knows is that his Father so loved the world
Kile anachojua ni kwamba Mungu ameupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
hata akamtoa mwanaye wa pekee,
that whosoever would believe in him
ili kila amwaminie awe na uzima wa milele.
would have everlasting life. That's what Jesus knows.
Hicho ndicho Yesu anachojua.
Would you stand to your feet with me?
Je, waweza simama sasa kwa miguu yako?
I want to pray.
Naomba usimame ili nipate kuomba.
I want to pray with you.
Nataka niombe na wewe.
I want to ask Jesus
Nataka nimuombe Yesu
to move on our hearts.
aingie kwenye moyo wako.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, naomba Roho Mtakatifu tembea kwenye mioyo yetu, shawishi kwa habari ya dhambi zetu
I ask the Holy Spirit, move upon our hearts, convict us of our sin, and draw us unto the Master.
na utuvute kwa Bwana,
And I thank you for what you're going to do
na kushukuru kwa yale unaenda fanya sasa, katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Now, if you're here in this crowd tonight
Sasa naomba niulize kama uko hapa kwenye mkutano jioni hii
and you've heard me preach the word
na umenisikia nikihubiri neno, nawe unamuhitaji Yesu, uko tayari umuombe aingie moyoni mwako.
and you need Jesus, you're ready to ask him into your life, we're going to pray for the sick after we do this,
Baada ya hitaji hilo tutaombea wagonjwa,
because that's what Jesus did.
kwa sababu hayo ndiyo Yesu aliyoyafanya.
But the most important thing
Lakini jambo kuu na la muhimu
is we must be born again.
ni kuzaliwa mara ya pili.
If you're ready to receive Jesus
Kama uko tayari kumpokea Yesu
and you would like for us to pray with you,
na ungependa tuombe na wewe, je, waweza inua mkono wako juu?
would you lift your hand? Lift your hand high in the air.
Wewe unataka kumpa Yesu maisha yako, inua mkono juu nione.
I see your hand.
Naiona hiyo mikono.
Anywhere else? In the back.
Inua tu mkono wako kule nyuma, katikati na hapa mbele. Wewe unataka kumpa Yesu maisha, inua mkono juu.
You're ready to receive Jesus.
Uko tayari kumpokea Yesu?
I'm going to ask Pastor Dunstan
Nitaenda kumwomba mchungaji Dunstan akuongoze kwenye sala ya wokovu ili umpokee Yesu Kristo.
to lead you in a prayer to receive Jesus. Don't let your friends hold you back.
Kama kuna rafiki anakurudisha nyuma,
Surrender to Jesus.
usikubali, jitoe kwa Yesu.
He can change your life and destiny.
Yuko hapa kukubadilisha.
Okay.
Sasa nataka niombe na wewe ambaye unasema namhitaji Yesu. Funika macho yako pale ulipo, inua mkono wako tu juu. Tuliona mikono imeinuliwa, wala usiogope. Huu ndio wakati ambao badiliko la kweli linatokea kwenye maisha yako. Ni nani yule ambaye anainua mkono ili nipate kumuombea sasa? Na kusubiri wewe unainua mkono, funga macho yako, usizuiliwe na jirani yako, usione aibu wala usimtazame jirani yako. Pale pale ulipo, naenda kuomba na wewe. Inua huo mkono ili nipate kukuombea. Hata kule nyuma, hapo katikati, Nataka niombe na wewe sasa, na mkutano wote turudie maneno haya nyuma yangu. Hebu tuseme, E Bwana, naja kwako, unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote. Kwa moyo ninaamini na kwa kinywa ninakiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, aliteswa na kufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zangu. E Mungu, unipokee sasa, jina langu lifutwe kwenye kitabu cha wenye hukumu na liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Nakupa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu kuanzia sasa. Ninaamini nimesamehewa dhambi, nimeokoka katika jina la Yesu. Na kila mwenye mwili aseme amen. Sasa nisikilize, kama umesali sala iko mara ya kwanza, naomba sasa tusogee karibu hapa ambako sisi tupo, hata kule nyuma nikukaribishe uje hapa jirani. Mikono ilinyoshwa, karibu tu, usiogope. Mkutano ni kwa ajili yako na tupo hapa kwa ajili yako, na tungependa tuombe na wewe kwa ajili ya afya yako. Kama ulinyosha mkono kumpa Yesu maisha yako, sogea na wahudumu wanaenda kukuhudumia.
Hallelujah.
Huna sababu ya kukaa mbali. Karibu Pastor Mike.
Just make your way to the front if you prayed that prayer. We want to connect you with a local church.
Yes, tunataka tukuunganishe na kanisa la jirani.
Yes, come on. Thank you.
Karibu tuendelee kusogea hapa.
Come on, give them a good hand for making the right call.
Hebu tuwapigie makofi watu hao wazuri.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now listen, if you prayed that prayer tonight,
Sikiliza, kama umesali sala kwa mara ya kwanza,
or maybe you've been like the prodigal son
labda wewe ulikuwa umerudi nyuma,
and you've gotten away from God.
ulienda mbali na imani,
Let me remind you of four things.
naomba nikukumbushe mambo ya msingi manne.
Number one, you need to read the Word.
Jambo la kwanza, unapaswa kusoma neno.
You must study your Bible.
Soma Biblia yako,
It's the key to spiritual life.
ni ufunguo kwenye maisha yako ya kiroho.
It's God's Word speaking directly to you.
Ni neno la Mungu ambalo Mungu anasema moja kwa moja na wewe.
And it will help you to grow.
Neno la Mungu litakusaidia kukua.
You cannot grow spiritually
Huwezi kukua kiroho
unless you engage the Word.
isipokuwa umejihusisha na neno lake.
Number two,
Namba mbili,
you must pray.
lazima wewe unaomba.
Prayer is our connection to God.
Maombi ni muunganiko wetu kwa Mungu.
It's how we speak to the Father.
Hivyo ndivyo tunavyonena au kuongea na Baba,
It's how He speaks back to us.
na hivyo ndivyo Baba Mungu anaongea na sisi, na hapo ndipo tunapokea mahitaji yetu.
It's how we get our needs met. We read our Bible
Tunasoma Biblia na tunaomba kwa Baba.
and we pray to the Father. And then the third thing you need to do is you need to testify.
Jambo la tatu muhimu, lazima uwe unatoa ushuhuda.
You've got to tell somebody what the Lord has done in your life.
Ya kupasa umwambie mtu mwingine yale Mungu aliyokutendea.
God wants others to hear the good news.
Mungu anataka wengine wasikie habari hii njema,
And your testimony will change someone else's destiny.
na ushuhuda wako utabadilisha maisha ya mtu mwingine.
So make sure you share it.
Kwa hiyo hakikisha unatoa ushuhuda.
And number four, you need to get into a good church.
Na jambo la nne, unapaswa kushiriki kwenye kanisa sahihi.
Everybody needs to be a part of a good church.
Kila mmoja wetu anapaswa kuwa kwenye kanisa sahihi.
There are pastors here,
Kuna wachungaji hapa, akiwemo mchungaji mwenyeji.
and you need to get connected.
Ni vyema ukajiunga na kanisa la mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, before you go,
Kwa hiyo kabla hujaondoka,
we're going to pray for the sick.
tunaenda kuombea wagonjwa sasa.
We're going to pray for those who are in need of healing.
Tunaenda kuomba kwa wale wenye mahitaji ya uponyaji.
What are they doing? Are they going to pray with those people and get information? Okay, they can go ahead and do that. Okay, all right, very good.
So we want to pray for the sick.
Tunaenda kuwaombea wagonjwa sasa.
If you're here in this crowd
Kama upo hapa na wewe ni mgonjwa,
and you're deaf,
wewe ni kiziwi, huwezi kusikia
you cannot hear in one ear or both ears.
au sikio moja au masikio yote mawili,
If you're deaf
labda wewe ni bubu,
and have hard of hearing in one ear or both ears,
wewe ni kiziwi, huwezi sikia sikio moja au masikio yote mawili.
would you hold your hand up high?
Naomba nione mkono wa mtu ambaye anapata shida ya kusikia.
If you have trouble hearing,
Unapata shida ya kusikia sikio moja au mawili.
anybody in the crowd,
Je, yupo ambaye anapita kwenye shida ya kusikia?
if you have trouble hearing, come to the front.
Kama una hiyo shida, maombezi ni bure na yanafanyika sasa hivi.
God is going to open your ears.
Sogea hapa mbele. Mungu anataka yafungue hayo masikio.
If you have trouble with your eyes
Kama una shida ya macho
and you cannot see,
na uoni vizuri, na wewe una nafasi leo ya kupata maombezi.
come to the front. Anybody have trouble with their eyesight?
Je, yupo yote ana shida katika macho yake?
We had a young man in our fraternity.
Tulikuwa na mtu mwenye shida kama hiyo aliyepata ajali akiendesha gari yake,
He had an accident driving his car, and the steering wheel cut his eye in half,
lakini jicho lake likawa na shida,
and he couldn't see.
hakuweza kuona,
And we began to pray for him.
na mhubiri akaomba kwa ajili yake.
And I remembered reading the story
Na kwa kufupisha hadithi, anakumbuka
where Jesus laid his hands on a blind man.
Yesu aliwahi weka mikono juu ya kipofu, na Biblia inasema alipoondoa mikono yake
And the Bible said, when he removed his hands, he said, "What do you see?"
akamuuliza, unaona nini?
And the man said, "I see men moving as trees."
Na yule ndugu akasema, ninaona watu kama miti.
And Jesus laid his hands on him and prayed again.
Na Yesu akaweka mikono akaomba tena.
And when he took his hands off,
Na alipoondoa mikono yake mara hii, macho ya yule ndugu yakaona sawa sawa.
the man's eyes were open so that he could see. I'm standing up here tonight,
Ninasimama hapa jioni hii katika nguvu za Mungu.
healed by the power of God. I did not die within that year.
Mimi nitaomba ili ufunguliwe.
I went to a meeting
Nalienda kwenye mkutano
and a man laid hands,
na mtu mmoja akaweka mkono
and I have a new liver.
na yeye akapokea uponyaji,
And my wife can testify.
na mke wake yuko hapa anaweza kashuhudia,
I'm having no liver problems whatsoever.
hana shida tena ya ini.
The healing power of Jesus is real.
Nguvu za Yesu za uponyaji ni halisi.
If you have any ailment at all, you have a heart ailment,
Una shida yeyote mahali hapa?
you got something wrong with the joints,
Shida ya moyo, una shida kwenye viungio vya miguu, una shida ya kisukari
diabetes, arthritis,
au shida yoyote inayohusu mwili wako, hebu njoo hapa mbele.
come to the front. If you need healing in your body, come down here.
Unahitaji uponyaji wa mwili wako, changamka. Huyu ndugu Mungu anamtumia kwenye eneo la uponyaji.
Come quickly.
Fanya haraka.
I'm telling you right now, we're going to pray.
Nataka niwaambie dakika chache tutaenda kuomba
And the power of God is going to come.
na nguvu ya Mungu itashuka hapa
And he's going to make you well.
na itakuponya kabisa.
Now, those of you who are down front,
Sasa wapenzi mliokuja fika hapa mbele, mtazameni mhubiri.
look at me. Have your expector on.
Hebu weka matazamio yako na matarajio.
Believe God that when we pray,
Muamini Mungu wakati tunaomba,
the power of God is going to come upon you.
nguvu za Mungu zitashuka juu yako.
Is there anyone down here for deafness?
Kama yupo yeyote hapa ambaye hasikii,
Anyone down here who cannot hear?
kuna yote hapa ambaye ana shida ya kusikia, inua tu mkono, tunataka tutambue.
Right there?
Ya, yupo mmoja pale.
Would you tell that lady to find out which ear she's having a struggle in?
Hebu jaribu kujua anasumbuliwa na sikio lipi au masikio yote mawili.
Okay, put your finger in both her ears.
Weka kidole kwenye masikio yake yote mawili.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu tunakemea uziwi, nami nakushukuru sasa kwamba upako wako unafanya kazi kwenye masikio yake na anapokea uponyaji wa masikio.
we curse deafness. And I thank you now that the anointing of God is at work in her ears, affecting a healing and a cure. I believe right now that she's made whole.
Ninaamini sasa anapata uzima.
I command deafness to go.
Ninaamuru uziwi toka.
And I command healing in her ears.
Ninaamuru uzima wa masikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Now, ask her where.
Hebu muulize sasa, baada ya maombi haya, Nini kimetokea? Muulize, hebu tushuhudie baada ya maombi haya sikio linafanyeje, moja au mawili?
Which,
Je, hali bado ipo?
can you hear?
Anaweza kusikia?
She can hear.
Anaweza kusikia.
She can hear. Praise the Lord.
Anaweza kusikia. Hebu tumshangilie Bwana.
Come on, hallelujah.
Mambo haya ni kweli na ni halisi.
Anybody here with blind eyes?
Je, yupo yote hapa na tatizo la macho?
Anybody here with a blind eye?
Yeyote ni kipofu au na mtoto wa jicho?
Okay. All of you who are standing in front of someone,
Nataka ninyi ambao mmesimama mbele ya wao wagonjwa, hebu weka sasa mikono yenu juu yao.
lay your hand upon their head.
Ninyi wahudumu, weka mikono juu yao.
Lay it. Sir, can you come and pray for him?
Amos, wanaume, hebu njoo uweke mkono juu ya huyu mwanaume mwenzako.
Can you come and pray for him? Hallelujah.
Haleluya.
Come and lay your hands on that gentleman.
Weka mkono juu ya mwanaume mwenzako.
All right, let's pray. Everybody, stretch your hands right here.
Sasa tunaomba. Hebu sasa nyosha mkono wako kuelekea hapo mbele.
Stretch your hand. Stretch your hand.
Ndiyo, nyosha mkono wako kuelekea hapo mbele.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
whatever the ailment is,
popote penye shida,
we know that you are the healer.
tunajua wewe Mungu ni mponyaji.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu
we curse sickness and disease.
tunaiharibu nguvu ya magonjwa na udhaifu.
I curse blindness.
Ninaamuru upofu, ninalaani kansa, ninalaumu vidonda vya tumbo, ninaamuru kisukari, ninavunja mtoto wa jicho na kushukuru kwa uponyaji wako.
I curse cancer. I curse tumors. I curse diabetes. I curse arthritis. I thank you for healing anointing in joints. I command ligaments to grow.
Ninaamuru udhaifu utoke,
I command, Lord, muscles to move.
ninaamuru misuli ya miguu itembee,
I command our skeletons to move.
ninaamuru mifupa itembee,
I command life into bodies.
ninaamuru uzima katika mwili.
And I thank you now for the healing anointing
Na kushukuru kwa upako wa uponyaji katika miili ya watoto wako.
that's in their bodies, affecting a healing and a cure.
Unaponya na kuwaweka uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Uponyaji unaendelea kutendeka hapa, unaendelea kutendeka hapa.
Father, in the name of Jesus, I curse paralysis and I command it to leave his body.
Baba, katika jina la Yesu, ninakemea kupooza, ninaamuru uachie mwili huu
And I thank you now that he's made whole.
ili awe mzima sasa hivi, mwili wake utembee,
Let his bodies move. Joints, ligaments, muscles.
viungo vyake viwe vizima, mifupa na mishipa.
I command you to line up with the word of God.
Na iamuru ipokee nguvu katika jina la Yesu.
Now be healed in Jesus' name.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 What part of his body? What part of his body? The left side. The right side. So he's saying you can't move this leg?
Jesus.
Okay. All right. I believe the anointing is working in him right now.
Ninaamini upako unatembea kwenye mwili wote.
And as you go your way, I see him moving his leg.
Nami naamini unapoondoka uponyaji utaingia.
I believe he's going to get stronger.
Ninaamini mwanao atakuwa mzima na anatembea katika jina la Yesu.
And he's going to walk in the name of Jesus. He's going to walk in the name of Jesus.
Anakwenda kutembea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Come on, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.